Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tena tunakutana na wewe kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo tunaweza tukafunga tukapata afya. Na kitu kikubwa ambacho cha msingi pia katika kufunga ili tuweze kupata afya ni kuangalia namna gani ya vyakula tunavyokula wakati wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kuna vyakula vya aina tatu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna iftar na kuna chakula baada ya iftar, lakini pia kuna daku. Hivi ni vyakula vya aina tatu. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia chakula cha aina moja baada ya kingine. Kwa mfano katika iftar tunazungumzia ulaji wa inapendekezwa katika Uislamu. Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza kufuturu kwa kutumia tende. Ni kwa nini tutumie tende? Ni kwa sababu tende ina faida nyingi sana ambazo zitakurahisishia. Na tukumbuke tu kwamba tulizungumza kipindi cha nyuma kwamba kufunga sio, hatujapeana kufunga kama adhabu, bali tumepeana kama iwe kuja kutengeneza miili yetu na kupata uchamungu. Kwa hiyo iwapo utakao umefunga kwa kutumia tende, ni kwa sababu tende ina sukari ambayo ni nyepesi sana kuweza kulainika na ambayo inaweza kuja kukupa nguvu kwa haraka zaidi kuliko kitu kingine. Kwa unapokuwa umefuturu kwa kutumia tende, inakurahisishia sana wewe kuwahi kupata nguvu, na badala yake ukiwa umetumia kitu kingine ambacho ni kizito kwenye kimeng'enya inakuwa ni kigumu sana. Kwa hiyo tende ina faida nyingi. Miongoni mwa faida ya kwanza ni hii kwamba ni rahisi na ni nyepesi kumeng'enywa na kuweza kukupa nguvu kwa haraka iwezekanavyo ili uweze kuweza kufanya kazi zako vizuri. Ndio maana tunakushauri unapomaliza kutumia kufuturu, yaani kupata kwa iftar, then unaweza ukaenda kuswali ukiwa na nguvu yako tayari, kwa sababu ulishapata nguvu kutokana na tende. Naomba tukutane kesho ili niweze kukuambia sasa faida zingine ambazo zinapatikana kutokana na tende. Shukrani.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.